Ukimtoa Simba na Yanga ambao pia unajua na kipolo cha mchezo mmoja, gap bado ni
Mmoja mmoja.
Ni kubwa.
kubwa kwa hawa wengine hawa. Sasa najaribu kulifikiria hili gap ambalo pia Simba amejaribu kucompete na kwenda nalo, ndio maana nikajaribu kuwaza kwamba pengine hawa wengine wakati Simba akiwa anajitengeneza, najaribu kufikiri kwamba pengine kocha amejipata mapema sana. Yani unajua wakati mwingine pia makocha wanakuwa na bahati hiyo, yani unafika kwenye timu ambayo unaitengeneza alafu mapema sana ina click, unanielewa? Lakini pia unaweza ukafika alafu ukakuta wenzako labda bado na wenyewe pia hawajachanganya, wewe ukawahi. Ndio maana nilikuwa najaribu
Ukiwa unafuatilia sana interview za Fadlu David, mara nyingi akiwa anamuelezea mchezaji ataeleza na madhaifu yalionayo. Kama unafuatilia vizuri interview zake baada ya mechi, kama ataulizwa kuhusu mchezaji fulani ataeleza na madhaifu yake. Kuna interview moja leo kumzungumziaga Yusuf Kagoma kama unakumbuka. Kuna ile ambayo leo kumzungumziaga Elie Mpanzu wakati anakuja, ipo ile ya Joshua Mutale, anakueleza mpaka madhaifu ya mchezaji. Kutengeneza tactical discipline kwenye kikosi sio kitu kirahisi na sio kila kocha anakiweza, na ndio maana kuna timu utaziona zinacheza kwa vipindi vitatu tofauti au vinne tofauti ndani ya dakika 90 za mchezo. Utakuta intensity ambayo wanaitoa dakika 30 za kwanza na 15 za mwisho za kumaliza first half ni vitu tofauti.
vitu viwili tofauti.
Ukija kurejea dakika ya 45 mpaka dakika ya 70, intensity ambayo wanaitoa na dakika 70 mpaka 90 pia ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Ni kwa sababu kuna wakati wachezaji wanashindwa kuconcentrate kwenye game na kutekeleza kile ambacho mwalimu anakihitaji. Lakini ukitazama Simba, walau kwa 70% Fadlu David amefanikiwa kuimplement hicho kitu kwa wachezaji na wachezaji wanakiapply vizuri vile ambavyo inatakiwa. Na ndio maana
Lakini katikati hapa kulikuwa kuna malalamiko sana kwamba timu inavyoanza haimalizi inavyoanza, kwa maana ya namna wanavyo
yes, na ndio maana sijasema sijaweka asilimia, niweka 70% kwamba kuna hizo 30 ambazo huwa inatokeaga wakati mwingine.
nakuelewa.
Na ujue hizo 30 pia kuna wakati mchezaji si anakuwa kuna siku haipo vizuri, yani hana game nzuri na vitu kama hivyo. Kwamba kwa 70% amefanikiwa. Na ndio maana unaona kuna muda hata kwenye selection yake kuna wakati watu wanaweza kapigana naye, lakini bado input ambacho anakihitaji yeye bado ikaenda kupatikana.
Kinatokea.
Kwa sababu mpaka anampanga mchezaji, maana kuna kitu ambacho amekifikiria kichwani kwake. Ingawa ugeni wa Simba, yani kitendo cha kuwa na wachezaji wengi wapya kwenye kikosi hatuwezi kukiondoa kama sehemu ya changamoto ambazo Simba wanazo kwa msimu huu, pamoja na kwamba wamefanikiwa kuongoza kundi, wamefanikiwa kuongoza kwenye ligi. Hiyo hatuwezi kuiondoa kwa sababu ni kweli zipo game ambazo unaiona Simba kuna wakati ina struggle kweli kweli. Halafu kuna muda unaiona Simba inachanganya vizuri kweli kweli. Maana kuna ka experience fulani pia ambako anakala kwenye kikosi chake ambako kanasababisha wakati mwingine anaenda kustruggle. Sasa ukiangalia ulichokitaja kwenye makundi, kundi ambalo lina gap ndogo la alama ni kundi la Simba, kati ya Constantine na Simba.
Simba alama moja.
Lakini tazama kundi la Simba, hizi timu zote ambazo zimeingia. Bravos ana muda mrefu hatukuwahi kumuona kwenye hii stage, ndo ameingia kwa mara ya kwanza. Constantine na muda mrefu hajawahi kuingia kwenye hii stage, ndo amerejea. Ukimtazama Sfaxien ni bingwa wa haya mashindano by the way mara tatu, na sio hata muda mrefu, sijui miaka labda 80 iliyopita, 2013 tu hapo. Maana unazungumza almost miaka 11 hivi, miaka 12.
12 iliyopita.
Yes. Kwa hiyo sio sehemu ambayo ni mbali sana. Umeona? Kwa hiyo pia kundi la Simba pia lilikuwa lina timu ambazo pia nyingi zilikuwa zinafanana ile standard ya ushindani. Yaani kuna level fulani ya ushindani ambayo walikuwa wanalingana, wanafanana, na ndio maana game zao pia zimekuwa very interesting, lakini pia zimekuwa tight sana. Ukitazama kundi la ambalo liko Zamalek, Zamalek amefuzu Zamalek na Al Masry. Wote wanatoka Egypt hao. Lakini mtazame Al Masry na muda mrefu pia hakurejea kwenye haya mashindano. Ndio amekuja kurejea sasa hivi. Manake naye pia kuna changamoto ambazo naye anazi experience vile vile. Lakini Zamalek ni bingwa mtetezi, msimu uliopita ndo alikuwa champion. Kwa hiyo bado yeye ameshindwa tu kurudi kwenye ile top 4 pale Misri, na ni kwa sababu msimu uliopita pia aligomea kucheza mechi. Zipo mechi za ligi ambazo alizigomea pale Misri hakucheza, ikiwepo mechi na Al Ahly aligomea. Ile mechi haikuchezwa ujue msimu uliopita mechi moja.
Kwa hiyo mwisho wa siku alishindwa kufikia tu zile alama, pengine labda asingegomea zile baadhi ya mechi angeweza kufika pale
Asingecheza shirikisho.
Yeah.
akamaliza nafasi ya pili labda nyuma ya Pyramids. Lakini baada ya kugomea zile game ndo akabaki nafasi ya tatu. Sema ni timu pia ambayo ina misimamo sana, kwamba akisema kitu fulani hatufanyi, hatufanyi kweli. Lakini wamekuja kwenye shirikisho bado wameendelea kumaintain, wameongoza, wamemaliza kundi wakiwa wanaongoza vizuri kwa gap kubwa la alama na ndo mabingwa wa msimu uliopita.
Na gap kubwa kabisa na.
Kundi la Berkane amepita Berkane na Berkane akiwa na alama nyingi kwenye kundi lake.
Yeah.
Lakini Berkane ukirudi msimu wa mwaka juzi ndio alikuwa bingwa akichukua mara mbili. Maanake ni timu pia ambayo kwenye soka la Morocco inashindwa tu kuingia kwenye nafasi nne za juu. Lakini kwenye zile nafasi mbili za juu.
Mbili za juu.
Lakini mara nyingi utaikuta pale ya South Africa.
Na kwenye kundi lake Berkane amepita na Stellenbosch.
Lakini ukitazama Berkane ndio timu ambayo imehudumu kwenye mashindano kwa muda mrefu ikiwa haitokei klabu bingwa ukilinganisha na hizi timu zingine. Yaani USM Alger huku wanakuja kwa sababu ya uwepo wa timu kama Belouizdad ambazo zimewekeza zaidi kuliko yeye.
Kashindwa kwenda klabu bingwa.
Kwa hiyo ndio maana unamuona huku. Lakini mara nyingi umuoni kwenye kombe la shirikisho. Zamalek siku hizi unamuona huku kwa sababu ya namna ambavyo timu yao wameamua kuiendesha kwamba sometimes wana
Yaani kwa kifupi RS Berkane anakuwa gani, anapata wakati mgumu kupenya kwenye zile timu mbili za juu.
za juu pale Morocco, za chini
Ila hizi timu mbili za yani za kwa maana ya nafasi 3 na 4
3 na 4.
mara nyingi unamuona.
huwa anatoboa hapo.
Yeah.